Gari kwanza mechanical defects and bodywork system. Unaona? Ya mifumo ya siti humo ndani chakavu, kioo cha mbele kibovu, mifumo ya breki kurekebishwa, mifumo ya suspension system ni kurekebishwa, mifumo yote ambayo iko modified kuliko na mtengenezaji, mifumo itabidi irekebishwe, iletwe upya kituoni kwa ajili ya inspection, ukaguzi upya, tujiridhishe uweze kuchukua abiria ya gari ndio turuhusu ingie barabarani kufanya kazi. Ni ukaguzi unasema on road inspection, ukaguzi wa barabarani. Kwa hiyo baada ya kubaini hivyo vitu, lazima tufanye kazi na kushughulikia kabla bado hajachukua abiria. Ndio maana vikagua ilikuwa empty bila abiria.
Tusaidie jina lako afande, sisi tufikie kwa kuuliza mbele.
Mimi naitwa namba F2594 Sergeant William, mkaguzi wa magari mkoa wa Mbeya.
Huyo nani?
William Weleka.
Asante.
Abiria wenyewe. Abiria wana tabia ya kupenda yale magari yanayokimbia sana.
Hey, asante baba. Tena heshima.
Wanapenda sana. Kuna gari ilikuwa si gari gani siwezi kuhitaji, lakini ilikuwa inajaza mapema kwanza.
Tena heshima yako baba.
Hiyo unamchochea sana dereva, kwanza anakosa hata ile akili ya kuendesha gari vizuri.
Sahihi.
Unapompigia kelele dereva, oh! Kwa hiyo dereva anakosa akili ya kuendesha gari vizuri. Umjui kwamba mnahatarisha maisha yenu. Mwacheni dereva afanye kazi yake. Kwa hiyo unapenda magari yanayotembea kwa haraka sana, hata kama spidi ni 60, hata kwenda spidi 100, kumbe mnahatarisha maisha yenu. Hiyo ni kitu kibaya sana kwa abiria. Ndio la kwanza. Lakini la pili, kuna tabia kutokea tatizo kama wekeni matuta. Mimi niko TANROADS. Wekeni matuta, wekeni matuta. Matuta sio sera ya serikali. Tunaweka vibao kuonyesha kwamba hapa kwenda spidi fulani. Kama ni 50 kwenda na 50. Kama ni 100 kwenda na 100. Kama ni simama simama. Kama ni kona anajua kona anaenda kwa spidi gani. Kwa hiyo matuta sio solution ya kupunguza spidi za magari, tunakosea sera ya nchi. Kwa hiyo ninaomba abiria tuwe na utaratibu wa kuheshimu sheria za barabarani. Sawa jamani? Hii kwa ajili ya maisha yenu, wala sio maisha ya dereva wala sio tuliokuja hapa, hapana. Ni kwa ajili ya maisha ya abiria, kwa ajili ya maisha ya Tanzania. Sawa jamani? Kama gari kimbia sana muiache ende yenyewe.
Chukue au unashika. Kwa majina anaitwa Engineer Shabani Mdende, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya. Kimsingi tumekuwa na zoezi la kufanya kaguzi au operation ya pamoja na wenzetu wa Jeshi la Polisi, na leo tumebahatika kuwa na timu ya Jeshi la Polisi kutoka traffic makao makuu. Lakini katika ngazi ya mkoa, sisi kama mkoa tulianza operation hii kwa kushirikiana na ofisi ya RTO tangu tarehe 8 mwezi wa 9 na tumehitimisha tarehe 16 mwezi wa 9 2024. Na tumefanikiwa kutembelea wilaya zote za mkoa wa Mbeya katika kuhakikisha kwamba tunakagua magari kujiridhisha kama yanatii sheria za usalama barabarani, lakini kama zinatii masharti ya leseni za usafirishaji. Kwa ufupi ni kwamba tumebaini baadhi ya magari yana changamoto mbalimbali. Yako magari ambayo yana mifumo isiyokidhi mahitaji ya sheria ya usalama barabarani na yameweza kuchukuliwa hatua za kufungiwa kuendelea na safari. Yapo baadhi ya magari pia ambayo tumebaini kwamba vifaa vyake vya kutuma taarifa za mwenendo wa safari havifanyi kazi au havitumi kwa utaratibu unaotakiwa. Nayo tumechukua hatua kwanza kuyasitishia kuendelea na safari, lakini pili tumewaunganisha na mafundi wale ambao kimsingi ndio waliofunga vile vifaa ili kuhakikisha kwamba zile gari zinatuma taarifa muda wote. Na pale ambapo mafundi walikuwa wanarekebisha gari moja baada ya nyingine, walikuwa wanafika ofisini, tunajiridhisha kwamba gari hizo saizi mifumo ya kutuma taarifa inatuma taarifa sahihi, na tunawapa ruhusa kwa vibali maalum, kwa maana kwamba tulikuwa tunawaandikia barua ya kwenda kuonesha pale ambapo gari imewekwa. Sasa tulikuwa tunaziweka yadi, anapeleka ile barua yadi ikionyesha kwamba gari hiyo imeshakidhi vigezo, sasa inaweza kuruhusiwa kuendelea kutoa huduma. Lakini kingine ambacho tumekibaini na hususan kwa njia ya Mbeya Tabora kupitia Makongorosi, iko shida ya magari mengi kujaza abiria kupita uwezo wake. Nayo tumeyachukulia hatua kuhakikisha kwanza abiria wanatafutiwa usafiri mbadala ama wanapewa wanarudishiwa nauli zao, na kutakiwa sasa watafute usafiri mbadala ambao ni usafiri salama kuliko kujazana katika magari ambayo mwisho wa siku yanahatarisha usalama wao. Lakini kingine ambacho tumekibaini kwa baadhi ya wasafirishaji hususan tulifanya ukaguzi katika wilaya ya Rungwe. Tumekutana na magari ambayo hayana leseni za kutoa huduma ya usafirishaji kibiashara. Tulikamata takriban magari 8 ambayo tuliyatoa plate number, na tunatoa wito sasa kupitia vyombo vya habari wasafirishaji kama hawa wafate taratibu, wafike kwenye mamlaka, tuwape utaratibu wa namna gani wanaweza wakasajili magari yao kwa ajili ya kukidhi vigezo vya kutoa huduma za usalama, huduma za abiria kibiashara. Kingine ambacho tumeweza kukibaini ni baadhi ya magari Yanakuwa hayana leseni za usafirishaji, kwa maana leseni zao zinakuwa zimeisha muda wake. Kanuni zinaelekeza kwamba msafirishaji anapaswa kuanza mchakato wa kuhuisha leseni yake siku 30 kabla. Kwa pale ambapo tutakuta gari iko barabarani na leseni yake imeisha, ya kwanza tunamwandikia faini, lakini tunamtaka sasa asiendelee kutoa huduma mpaka anapokuja kuhuisha leseni yake. Kwa hiyo tutoe wito sasa kwa wasafirishaji au wamiliki wa vyombo vya usafiri. Mara nyingi wamekuwa wakisubiri tarehe za mwisho ndipo aje aanze mchakato wa kuhuisha leseni yake. Sasa hii inaweza kumpa changamoto kama ikitokea bahati mbaya akakutana na changamoto ya mtandao labda huko haufanyi kazi sawa sawa au hitilafu yoyote, anajikuta anashindwa kuhuisha leseni yake na anakuja kuleta lawama kwamba mamlaka labda ndio imeshindwa kumhudumia. Lakini mfumo wetu wa kuhuisha leseni za magari yanayotoa huduma kibiashara, yawe ya mizigo au ya abiria, unakuwa unaruhusu maombi yaanze kuwasilishwa siku 30 kabla. Na anapoleta maombi yake yakiidhinishwa, akilipia, tarehe inaenda kuhesabu tarehe za baada ile leseni ya awali kuisha. Kwa hiyo hii inampa nafasi, kama leo ameshindwa kukamilisha, maana anaweza kukamilisha siku inayofuata. Tunaamini ndani ya siku 30 anaweza kawa amekamilisha kuhuisha leseni. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wasafirishaji kuhakikisha kwamba wanatii masharti ya leseni za usafirishaji ili watoe huduma kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini tutoe wito kwa wananchi pia. Kwanza waepuke ushabiki wa kupanda magari au kushabikia magari yanayokwenda mwendo kasi kwa sababu sio salama kwao. Lakini pili, kama anaona magari limezidisha abiria, ahakikishe kwamba anachana na gari hiyo, atafute gari jingine ambalo atakaa kwenye siti na atapewa tiketi. Lakini kingine cha muhimu zaidi pia, wahakikishe wanapewa tiketi zinazokuwa na taarifa sahihi kwa mujibu wa sheria za tiketi. Moja, tiketi lazima iwe na majina sahihi ya abiria, na tuepuke kuandika jina moja, kwa sababu athari ya jina moja yanaweza akafanana, kwa sababu tiketi ndio mkataba baina ya abiria anayesafiri kwenye chombo husika na msafirishaji kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Sasa iwapo utatoa jina labda la utani mathalan au jina moja, ikitokea changamoto yoyote ambayo mamlaka zenye dhamana ya kukusaidia kupitia taarifa za tiketi watashindwa kujiridhisha, ikitokea ajali mathalan, bima anashindwa kuamini kwamba taarifa za kwenye kitambulisho chako ndizo ambazo zipo kwenye tiketi, kwa sababu hazitawiana. Kwa hiyo kwanza wadai tiketi, lakini pia wazikague tiketi kujiridhisha kama taarifa za tiketi ziko sawasawa kwa mujibu wa taarifa zao zile binafsi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumeweza kuyabaini, lakini yapo masharti mengine kwa ya utekelezwaji wa sheria pia tumeendelea kuyafanya, na tuseme kwamba operation hii sio mwisho. Tunapofanya operation kama hizi tunapata sasa dalili za kuonyesha kwamba eneo gani tuongeze nguvu, eneo gani tuimarishe kwa pamoja. Kwa hiyo tutaendelea kuzifanya kadiri ya mahitaji, lakini pia abiria au wananchi wasisite kutupa taarifa pale ambapo wanaona kuna changamoto za ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani ama changamoto za ukiukwaji wa masharti ya leseni za usafirishaji. Na wanaweza kutupata kupitia namba, kwa mfano sisi mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, watupigie kwa namba za bure ambazo ni 0800 110019 ama 0800 1100 20. Hii ni namba ambayo iko kwenye vituo vyetu vya huduma kwa wateja na inapatikana masaa 24. Ama namba ambayo wanaweza kutupata kwa wakazi au wanaosafiri katika jiji la Mbeya na wilaya zake, wanaweza kutupata kupitia 0735 233 000. Kwa hii watakutana na afisa katika mkoa wa Mbeya na wataweza kueleza changamoto zake na tutachukua hatua. Kwa tutoe wito kwamba wao ndio wa kwanza kuziona changamoto za usafiri barabarani kuliko sisi, kwa sababu sisi tuko wachache na wakati mwingine tunaziona kwa kuchelewa. Lakini abiria, unapoona shida yoyote, toa taarifa aidha kwa vyombo vya usalama, kwa maana kupitia askari au kupitia namba za simu za LATRA, na sisi tutachukua hatua kwa wakati. Mkoa wa Mbeya ukiacha siku ya leo tulikuwa tumeshafanya kagua magari yasiyopungua 735, na kati ya hayo magari 147 ndio ambayo yalikutwa na changamoto mbalimbali zikiwemo ubovu wa mifumo mbalimbali, ambao hatua tulizochukua, kwanza tulikuwa tunawatolea namba za magari na kuwataka wakarekebishe. Wakisharekebisha zitakaguliwa na wakaguzi wa magari, wakishajiridhisha ndio watapewa kuendelea na kutoa huduma. Lakini cha pili, tumewaandikia faini kwa makosa mbalimbali ikiwemo kuzidisha abiria, ikiwemo makosa yale ya mifumo ya kutoa taarifa au kutuma taarifa za mwenendo wa magari kuto kufanya kazi, nao tumewaandikia faini. Na wengine ambao sasa bado magari yao hawajarekebisha mifumo ya utoaji wa utumaji wa taarifa, bado namba za magari tunaendelea kuzishikilia Mpaka pale ambapo watahakikisha kwamba wanarekebisha mifumo hiyo, na sisi tukijiridhisha ndio tunawapa namba, wanaenda kufunga, wanaendelea kutoa huduma. Kwa hiyo, lakini kingine pia tumetoa elimu. Imekuwa ni eneo zuri la kutoa elimu kwa pande zote mbili. Kwanza kwa wamiliki, lakini pili kwa watoa huduma kwenye vyombo vya usafiri, lakini tatu kwa wananchi. Tumetoa elimu kuhusiana na umuhimu wa tiketi, tumetoa elimu kuhusiana na umuhimu wa kutokupanda magari ambayo yanazidi kupita kiasi, lakini tumetoa elimu kwa wasafirishaji kuhusiana na namna gani wanapaswa watii masharti ya leseni za usafirishaji ili waepukane na adha ya kufungiwa ama adha ya inayowapata hata abiria, kwa sababu gari lako linapokuwa halijakidhi vigezo ambavyo ni vya kwako, kimsingi wewe msafirishaji unapeleka adhabu kwa abiria ambayo isingestahili, kwa unawapotezea muda.
Sauti.
Kwa majina anaitwa Rajabu Guliku, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Tuko hapa leo wilayani Chunya katika kutekeleza maagizo ya serikali ya kuendelea na ukaguzi wa magari, lakini pia kuweza kuzuia matukio mbalimbali ya ajali ambayo yanaweza yakatokea kutokana na ubovu wa magari. Leo tuko Chunya, lakini ni zoezi endelevu ambalo linaweza likawa linafanyika katika wilaya zote na ni kwa kushtukiza kama ambavyo serikali ilikuwa imeagiza. Kwa hiyo hapa ambacho kimefanyika ni kuona jinsi gani magari yanavyoweza kubeba abiria, ubovu wake na kwa ukaguzi uliokuwa yakinifu. Wale ambao wameonekana wanakuwa na magari ambao hayako tayari kwenye utimamu wao kubeba abiria yanasitishiwa safari, lakini pia wanaenda mbali zaidi kwa ajili ya kuwachukulia hatua wale ambao wanavitumia vyombo hivi vinavyohatarisha maisha ya abiria, ikiwa mojawapo ni kuwakamata hao madereva, kuwaweka lock up na hatimaye wapandishwe mahakamani kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu ni vitu ambavyo wanavifahamu na tunaona kwamba wanafanya kusudi na kuchezea maisha ya abiria ambayo si sahihi, kwa sababu kila mtu, katiba ya nchi hii inasema ana haki ya kuishi. Kwa hiyo hatutaki kuona watu wanahatarishiwa maisha bila ya kufuata taratibu na sheria zilizo ndani ya nchi.
Okay, kama watetezi sasa, nyinyi mnawasaidia vipi abiria ambao pengine huwa wanakumbana na changamoto mbalimbali, pengine mizigo yao kupotea, kuibiwa kwenye magari? Nyinyi kama watetezi mnawasaidia vipi kama usalama barabarani?
Tuko hapa katika kuangalia namna nzuri ya kuweza kuwasaidia abiria, na sisi tunachokifanya ni kutoa elimu kwa abiria nini haki zake za msingi. Abiria anafundishwa na kuelimishwa kila kukicha kwamba hapaswi kupanda gari ambalo limejaa zaidi ya level seat ambayo imepangwa na utaratibu uliopo katika capacity ya gari. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuwakumbusha, kwa sababu abiria wengine anaweza akapanda gari labda kwa shida maalum, lakini pia inaweza ikapimwa, lakini kwa staili au sheria inavyosema gari likishajaa halipaswi kuzidisha. Kwa hiyo hata wale waliozidishwa, nyewe ni mashahidi, mmeona wameshushwa na wameambiwa watafute gari lingine kwa kurudishiwa nauli zao, sio kushushwa tu na kuachwa. Lakini pia haitaishia hapo, watachukuliwa hatua wale wenye gari sababu ya kujaza na kuzidisha abiria. Kwa hiyo hawa watu ambao wanakuwa wanasafiri kwa kujiingiza kwenye magari ambayo yamejaa, tumewapa elimu na nyie mmeona na kuwakumbusha, lakini pia kuangalia usalama wa mizigo yao, kila mtu amepata pale anaposhushwa asije akapata shida au tatizo.
Jeshi la Polisi na Solo Sisiwaya ni mkuu wa operation wa kikosi cha usalama barabarani. Leo tupo hapa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, eneo la Makongolosi kwa ajili ya operation ambazo zinaendelea. Ni operation za kawaida ambazo tunaendelea makao makuu kufanya nchi nzima. Tumefika hapa na kufanya operation mbalimbali ambapo tumekamata magari matatu yakiwa yamevunja sheria za usalama barabarani. Utaona kuna gari moja hapa la Igembe ambalo lilikuwa limejaza abiria 13. Wale abiria tumewashusha na tumetoa maelekezo kwa RTO mkoa huu wa Mbeya, dereva pamoja na kondakta wachukuliwe hatua za kisheria. Operation hii tumeshirikiana na kamati ya usalama ya mkoa ambapo tutaendelea wilaya zingine zote. Tusema kamati ya mkoa inashirikisha watu wa LATRA, TANROADS na taasisi zingine zinazohusika na mambo ya usalama barabarani.
Maelekezo na usimamizi wa sheria za usalama barabarani kuhakikisha mabasi yanayotoa huduma kwa abiria yanakuwa kwenye ubora ambao unastahili. Ndio maana tuko kwenye zoezi hili, na kimkoa zoezi hili tulianza toka tarehe 8 ya mwezi wa 9 Na mpaka sasa tumeshakagua mabasi yanayobeba abiria zaidi ya 200 na mabasi zaidi ya 20 tumeyafungia kwa maana yasiendelee kutoa huduma kwa vile yana ubovu mbalimbali. Lakini hata hivyo, kwa leo hii tumekuja kwenye mji huu wa Chunya Makongorosi, tunaendelea kufanya hili zoezi na lengo ni kuhakikisha mkoa wetu wa Mbeya unakuwa hauna ajali zile za kizembe au zinazosababishwa na ubovu wa magari, eza hitilafu mbalimbali za madereva. Kwa hiyo tunaendelea na hili zoezi na leo tupo kwenye mji wa Makongorosi Chunya. Tunaendelea wilaya nyingine na wilaya nyingi tumeshapita. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu kuhakikisha mji wetu unakuwa shwari.
Kawaida tu. Ile kupitia tu basi. Boss, pengine unalizungumziaje zoezi hili kama msimamizi na mwangalizi wa basi?
Naam.
Anza na jina lako.
Mimi naitwa Selemani Shabani, kondakta wa gari Gembe Sabo. Mimi nashukuru viongozi kuja kutembelea na kutupa semina juu ya elimu ya usalama barabarani. Pia nafurahi kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tusivijue juu ya kuzidisha abiria na nini na makosa hayo. Nashukuru viongozi wametuelekeza. Ndio.
Pengine kwamba ulikuwa bado unapopokea pengine ulikuwa hujui chochote kuhusiana na hii.
Kuna vitu vingine nilikuwa sivijui juu ya elimu ya barabarani kama kondakta. Kwa hiyo nashukuru viongozi wamenielekeza.
Pengine umeipokeaje elimu kama msafirishaji?
Nafurahi kwa sababu wanapotutembelea hivi tunapata elimu juu yao swala la barabarani.
Kumbusha jina.
Selemani Shabani. Asante.
Naitwa Shukrani Milton Mkondia. Nipo katika umoja wa madereva na makondakta Mbeya Chunya Makongorosi. Sawa, ni kweli huo ukaguzi ni sahihi kutokana na nini, na saa zingine unaweza ukachukua gari inakuwa haiko sahihi, au dereva yuko rafu, au abiria wanakupigia kelele. Inatakiwa uongee vizuri na abiria, kwa kuwa kutokana ili zoezi limekuja kutokana na ajali ya Iyeni na imani kitu kama hicho, si ndo maana yake? Ila ule ukweli sawa, inatakiwa abiria apewe haki yake ya kuandikiwa tiketi na umshushe sehemu salama ambayo yeye ni stendi, sio umshushe sehemu tofauti na pale. Ukimshusha tofauti na pale anapotaka yeye, hapo wewe unaweza kusababisha ajali.
Hoja yetu ni kwamba umepokeaje zoezi namna gani labda?
Nzuri. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ukaguzi huu umeanza kutufuatilia kwamba je, ni kweli mnawaandikia abiria tiketi, alafu je, nauli ni halali? Mimi ndio hivyo nilivyoelewa.
Kumbusha jina.
Na Shukrani Milton Mkondia.
Kumbusha jina lako.
Utuambie matarajio yake sasa baada ya pengine zoezi hili.
Kwa majina naitwa Nicolaus Venus Msumeno. Mimi ni msafirishaji, ni dereva bodaboda. Aisee, hili zoezi nimelipokea vizuri. Kwanza nimependa sana kwa sababu jinsi wanavyokaguliwa hata yanavyokaguliwa magari na madereva kukaguliwa ndio wanaongeza umakini zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya madereva wanafanya mazoea au za makondakta wamiliki wa gari wanafanya mazoea, gari inaweza ikawa inasumbua, lakini anatumia mazoea kwa sababu anajua itaenda itarudi. Kwa hiyo unakuta hawaweki vitu vyao kuwa smart ili gari ikae vizuri na abiria wapate kufurahia huduma zao. Kwa hiyo ndio changamoto kama hizo zinapelekea mpaka kufikia unakuta mtu gari haijarekebishwa lakini anaingiza barabarani inaenda. Lakini kama hivi mkiwa mnafanya kama mlicho tukio kama hili mlilofanya kama leo kukagua magari, nadhani mmewaamsha kidogo, nadhani wataongeza makini zaidi kabla gari haijaondoka wataikagua. Hapo mimi nimependa sana kwa hili zoezi, tunaomba liwe endelevu, hata mwage mnawakumbusha kumbusha ili kusudi na wenyewe wasiweke wawage wanatengeneza magari yao kuyaweka smart muda wote. Venus Msumeno.
Jina naitwa Richard Raphael Kinyonga. Ukweli zoezi hili limekuwa ni zoezi zuri sana, na imani hata hizi changamoto zitapungua kwa kiasi fulani. Alafu hata hizi ajali zinazotokea mara kwa mara na imani zitapungua. Ukweli kwa mimi hili zoezi nimelipokea sana na nahisi itakuwa ni vizuri. Pia kuhusu ujazaji wa abiria kwenye magari ni moja ya changamoto na yenyewe, kwa sababu mimi nalipa hela kama abiria lakini sipewa haki yangu kama ninavyotakiwa. Kwa hiyo na imani kupitia hili swala ambalo maaskari wetu wamelianza wa usalama barabarani, na imani ni swala ambalo litakuwa sahihi sana kabisa na abiria nahisi haki zetu tutazipata.
Kwa majina naitwa Cosmas Nestori Muyula. Mimi nashukuru sana kwa vyombo vya habari na jeshi la polisi kufanya ukaguzi kama huu, maana majanga yanatokea sana. Mimi napenda kuwapongeza sana Kwa hili zoezi mlionalo. Nashukuru.
Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.